Na uhusiano na jamaa, walikuwa kwa uhusiano I think miaka 3, wakaachana. Jamaa akamwambia kwamba hapa zile vitu nilikubuyia arudisha. Unaelewa?
Yes, mmewachana.
And while people were still discussing it, unaona sasa ikatokea jamaa fulani pia, mtu ambaye anafahamika na kujulikana, tutamtaja Munai, maana tayari kesi hiyo iko kotini. Ulisikia sasa alikuwa katika uhusiano karibu miaka 9 na dada, wakaachana. Dada alikuwa jana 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 kwa mtandao akisema kwamba yeye huyu jamaa anamtishia maisha, anataka arudishe kila kitu, kila ndururu yote, any cent that he ever spent on her anataka arudishe.
Si ndio? Zimechukuliwa, Tina.
Wewe, sijui maoni yako.
Ulikuwa wangu, Tina, nikununulie gari, nikununulie nyumba, nikununulie nini.
Sijui maoni yako, Sijui maoni yako kuhusu
Ukienda, rudisha mali yangu yote. Huyo mwingine umeenda kwake akununulie.
But is that even mature?
Ni mbaya.
Is that even mature? I'm just thinking. Is it even mature, Munai?
Ni mbaya sana, Tina, umekaa pale labda tena kwa hoteli, unaona ile gari ulinunulia mtu amebeba nayo tena mwanaume mwingine na hawaendi nayo, hawaendi kuimba huko.
Kile ambacho what disappoints me, Munai, is I think katika jamii tunawalea vijana, watoto vijana vibaya.
Hapana.
This is my point. Wewe toa yako, toa yangu.
Ya, hakuna.
Unaelewa? Toa yako, toa yangu.
Yes.
I think we are raising the boy child in a wrong way.
How?
Because mwanamume anafikiria kuwa ndio mmekuwa katika uhusiano, Munai. Mmepata watoto, hamkupata watoto labda. It is the reason why now they feel a sense of ownership kwako wewe.
Si ndio?
So ukimwacha anakuua.
Yes.
It is just a wrong point of view.
Hiyo ya kuwa, Tina, achana nayo, lakini
No, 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 no. Tell me, Munai. I've been with you in a relationship. Love is not there anymore. Why should I return the seat that you bought me, the car that you bought me, any money? Why?
Ndio, Tina, hatujaachana ukabaki peke yako.
Why? No, it, oh, so nikufe peke yangu tu.
Hii mpaka Tina, hii mpaka Tina umetangaza sasa uko na huyu mwanaume amekula ugali, unafikia sisi kula muthokoi.
Ah, ah. No, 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 please.
Ah, rudisha mali yangu, Tina, wewe huyu amekuchukua akununulie zingine, lakini kuchukua kila kitu yako.
I think, no, no, no.
Kama ni nyumba, toka kwa hiyo nyumba.
I think I think it's, if you ask me, I think it is immature, Munai.
Kama ni gari, leta. No, no, hapana.
Ni mature.
Kwanza mnatangaza mpaka sasa hii siku hizi niko na huyu.
Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015, ndugu yangu.
Imagine tena mpaka mtu andike kwa mtandao.
Yes.
Thanks God nimepata mwanaume.
No. So women should not go on with their lives just because mmeachana, Munai.
Lakini tunajua kuna wengine
Nisiendelee na maisha yangu because I'm Tina, nisiendelee na maisha yangu.
sio maisha mengine tena, pia ununuliwe gari huko na nyumba pia ununuliwe huko.
Ah, ah, Hii gari tulinunua no.
Nyumba nilikubalia sababu nilikuwa nayo. Kwa hivyo kama tumewachana, toka kwangu.
Sikiza Munai, tukiwa katika uhusiano, Munai.
Ai.
No, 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 no.
Kienda huko pia ende upatiwe huko.
Hapana.